Wanasema hayawi hayawi, sasa ni tayari yamekuwa siku ambayo huwa inapendwa na wadau wa soka hapa nchini, lakini pia na wapenda soka ulimwenguni kote, siku ya kufunguliwa kwa dirisha la usajili rasmi. Dirisha lipo wazi mara baada ya kusubiria kwa muda mrefu, lakini pia mara baada ya kusikia papatu papatu za timu fulani na mhitaji fulani. Sasa dirisha lipo wazi, limefunguliwa rasmi tarehe 15 mwaka huu na mwezi huu wa 12, ambapo mwezi wa kwanza tarehe kama ya leo litakuwa limefungwa. Sasa mimi nikukaribishe katika uchambuzi huu tuweze kuangazia mambo ya usajili, lakini pia dirisha hili litakuwa na manufaa gani kwa timu ambazo zinahitaji kujiimarisha zaidi katika kuongeza nguvu katika vikosi vyao. Mimi ni Karebo Mashaka, nipo na mchambuzi Benedicto Misana hapa ndani tuweze kuzungumza kiufundi zaidi kwamba dirisha hili la usajili pengine litakuwa na manufaa kiasi gani kiufundi kwa timu ambazo zinahitaji kufanya maingizo mapya. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho uweze kupata full nondo, anasema hivyo Beni. Rasmi dirisha lipo wazi, wanasema window is open.
Liko wazi.
Hivi ni kweli inapatia open window?
Ndo yenyewe. Yeah, ndo yenyewe tu.
Okay, sawa.
Yani
Beni, dirisha la usajili limefunguliwa ambapo tunafahamu vilabu vingi huwa vinaingia sokoni kwa ajili ya kuweza kujiimarisha zaidi katika maeneo ambayo wanaona wao kuna mapungufu sehemu fulani. Hebu tuzungumze, dirisha lipo wazi, maana yake ni ruksa sasa kwa klabu yoyote kwenda kubisha hodi sehemu fulani, tunamhitaji fulani, tunamhitaji fulani kwa ajili ya kuweza kufanyeje, kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu.
Kila timu kufanya kuongeza nguvu.
Hebu tazame kiufundi Beni, kwa dirisha hili ambalo ni dogo la usajili ambalo limefunguliwa, pengine kiufundi kwa timu ambazo zinahitaji kufanya usajili linaweza likawasaidia kwa pale ambapo wanahitaji, au pengine ni dirisha ambalo linahitaji kutumiwa namna gani, vipi ili kuweza kunufaika nalo Beni?
Mimi nadhani ni dirisha ambalo waga ni dirisha ambalo huwa linaumiza sana vichwa makocha. Ni dirisha dogo. Leo hii unaweza ukamchukua Benchiko ukamuuliza ni nini kitu gani kinakupa kimwemue, nakwambia dirisha dogo ndio dirisha ambalo linaumiza vichwa vya makocha wengi. Kwa nini? Kwa sababu ni ngumu sana kumpata mchezaji ambaye yuko kwenye top performance alafu yuko free agent, alafu na wewe unamhitaji akakuzibie.
Hivyo ni kwa nini? Sasa hapo si dirisha la usajili, maana yake si hela inagawiwa Beni, mkwanja ndo unatembea
Sasa ili akakuzibie. Ili akakuzibie. Na ni dirisha ambalo nadhani wachezaji wengi wanauzika kwa gharama kubwa kuliko dirisha kubwa. Simeona vizuri hapo. Yaani ni dirisha dogo, ni dirisha ambalo wachezaji wanauzwa kwa gharama kubwa na vilabu vinanufaika kuliko dirisha kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya mahitaji. Timu itakwambia nahitaji beki ambaye anakuja kufanya kazi, sio yule ambaye anakuja kuanza pre-season. Ukumbuke dirisha dogo uanze pre-season bro.
yule wa kupewa muda,
Sio kwamba kupewa muda aanze mazoezi hapo akate weight, sijui akate nini.
maana yake unaenda kumtafuta mchezaji ambaye alikuwa anacheza uwanjani.
Anacheza, yani unaenda kumtafuta mtu ambaye tayari yuko field, anafanya kazi kwa practical, ukamchukue akakufanyia na yeye kazi kwa practical, sio mchukue uanze kumpa training, mwambie bana wewe, mimi timu yangu inahitaji icheze kistaili hii, staili
Okay. Kifupi inahitaji mchezaji ambaye atakuwa mwepesi kuingia kwenye falsafa za timu.
kwenye falsafa za mwalimu kwa haraka iwezekanavyo. Mbali na kuingia kwenye falsafa za mwalimu, mwalimu tayari mwenyewe anakuwa ameshamuona. Sasa kama ni timu ambayo kama mchezaji anakuwa yuko kwenye top performance, hakuna timu ambayo itakuwa imemwachilia free, yani kwamba acheze free. Ina maana atakuwa yupo kwenye mafungamano ya kimkataba kwamba wewe una contract na sisi, kama kuna timu inahitaji basi ilete negotiation tufanye tu terminate.
Okay. Ilete mzigo mezani.
Yeah, ilete mzigo mezani sisi tuzungumze. Kwa hiyo ni dirisha ambalo limefunguliwa, lakini makocha hawalali, hata mabosi wenyewe wanajichanga namna gani wanaweza kaziba ile mianya kwa haraka.
Sasa Beni, nataka kusema kwamba dirisha hili ni sio zuri na halifai kutumiwa kwa ajili ya kufanya maingizo kwenye timu.
Ya, dirisha ni zuri kama timu ina mipango mkakati ambayo ni endelevu na kama ilijipanga na kama ilishafanya analysis kwamba kwenye usajili dirisha kubwa kuna mistake tulifanya. Kwa mfano nikichukulia mfano kama Yanga. Yanga kuna mistake walishaifanya kwenye dirisha kubwa kwamba walimsajili striker ambaye hakudeliver kile ambacho wao walitegemea. Na vichwa vyao vikubwa ni sasa hivi inavyochanganya ni eneo la ushambuliaji. Ndio maana taarifa ni nyingi sana kwenye nini? Kwenye tetesi za usajili, na eneo ambalo linahusishwa mara nyingi sana ni eneo la nini? La ushambuliaji.
Ushambuliaji ambalo linaonekana halijadeliver eneo lile.
Ya, linaonekana lina mapungufu.
Okay.
Turudi kwenye upande wa Simba. Simba wao changamoto yao kubwa ni eneo la kujilinda. Simeona. Japokuwa sasa hivi limekuja eneo jingine la kushambulia, lakini eneo lao kubwa changamoto wakati hata ligi inaanza ni eneo la kujilinda.
Sasa hivi Benchika anaumiza kichwa ni vipi afanye ili alete watu ambao watakuja kuziba mianya ile kwa haraka.
Okay.
Simeona. Turudi kwenye timu kama Mtibwa Sugar tunaoizungumza hivi sasa. Kuna mistake kubwa ambayo wameshaifanya. Waliwagurumu wachezaji kutoka timu zao za vijana, wakasahau kwamba kuna maingizo mengine ya watu ambao ni experience na ligi wanatakiwa wawepo. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo wanaifanya, nadhani moja kati ya timu ambayo iliposti iliweka teaser ya usajili before ya timu yoyote ile ni Mtibwa. Simeona ni Mtibwa. Ndio maana nadhani tayari mabosi wameshaingia mtaani, wameshaingia field kuchukua kuangalia ni yupi anatufaa, tufanyeje, tumlete kwa haraka aje akatupe nini matokeo. Kwa mfano timu nyingine ni Tanzania Prisons. Tanzania Prisons wenyewe wana shida moja. Wana shida eneo la kushambulia na shida eneo la kujilinda.
Na wameshamfurusha kocha Minziro.
Na wameshamfurusha kocha kwa haraka. Maana yake bado nje ya kumfurusha kocha, lakini matokeo yake yamekuwa sio yale consistency, kwamba anaweza kupa almost two game akafanyaje akakupa matokeo yale yale. Si umeona? Anaweza akacheza mechi hii hapa akakupa matokeo mazuri, yani trip shamba trip garage.
Okay.
Sio ile kauli, yani trip shamba trip garage, moja anafikisha mzigo ngombe inapelekwa garage kwanza ikatibiwe. Ndio hicho kilichopo hivi sasa. Kwa hiyo ni dirisha ambalo linawanyima watu sana usingizi. Na moja kati ya timu ambayo inanyima usingizi sasa hivi ni Yanga na Simba. Sasa Benchika tuseme asilimia kubwa
Kwa nini Yanga na Simba tu? Maana yake timu zingine ushazitaja
hizi timu ndo zinatazamiwa, shazitaja, lakini hizi timu zinatazamiwa kwa macho makubwa, ni yani ile attitude yake ni kubwa, watu wengi wanavyoitazama.
Sawa, labda pengine kwa dirisha hili dogo ambalo of course wachezaji wengi wanakuwa bado na mikataba, hivyo kupata mchezaji mzuri anamhitaji mpaka uvunje mkataba. Sasa dirisha hili litumiwe namna gani, vipi pengine kuwa na manufaa katika vilabu hivi ambavyo vinahitaji wachezaji?
Ni dirisha ambalo linahitaji kusajili wachezaji wengi. Kwa nini? Kwa sababu ya value inayokuwepo kwa kipindi kile. Leo hii Yanga wanahitaji nini? Striker.
Mshambuliaji wa kati, striker.
Wakati sio wanahusishwa na nani yule Jonathan Sowah wa Medeama.
So anatajwa
Simeona. Unafanyaje kumpata Sowah? Sowah leo ukimsikia anakuambia mimi bado na contract na Medeama. Inabidi sasa Yanga kama anamtaka aweke tita kikubwa aende akavunje nini?
mkataba.
Mkataba. Labda mkataba kwa timu ambazo zinatoka Afrika Magharibi kule kwenye mataifa kama Ghana, lazima wachezaji wao wako ghali kidogo. Wachezaji wao ukiona mchezaji anakuja kwenye ukanda wetu wa CECAFA akupa performance ya hali ya juu, inabidi utumie gharama kubwa sana kukaa naye na hata kumpata. Kwa maana unaweza sio chini ya milioni 200 300 kumpata.
Si chini ya milioni 200 na kitu huko 300.
Ni gharama kubwa sana kwa soka letu kumpata mchezaji kama yule.
Okay.
Simeona, lazima uje. Kwa nini nasema hivyo ni gharama kubwa? Kwa sababu wale asilimia kubwa wao wanafikiria kwenda Europe, wanafikiria kwenda Asia, wakacheze kule Arabuni wapate nini? Wapate hela.
Pesa zaidi.
Wakitoka hapo labda waende Amerika kule kwenye ukanda wa CONCACAF kule wakachukue nini? Wakachukue hela kubwa. Ndo malengo yao makubwa. Wakija huku mtu anakuja tu kwa malengo.
Manake wakija katika ukanda wa Afrika Mashariki unaona kama vile wanarudi.
Wanakuja kwa malengo, wanakuja kutengeneza CV, alafu baadaye wanarudi walikotoka.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri?
Kwa hiyo ukanda wa Afrika Mashariki unachukuliwa kama ukanda ambao kisoka bado.
Sehemu ya mtu kwenda kurefresh. Sio bado unapambana, ni sehemu ya watu
Ndio maana yake. Sasa kama mtu anaweza kwenda Ulaya beni afu akija huku huku akafikirii, si unaona kama vile bado wanaona soka bado kidogo.
mtu anaweza kwenda Ulaya, si umeona? Huku yani huku leo hii ngoja mimi nikwambie, ukimchukua Aziz Ki endapo akihitajika na timu yote labda kutoka ukanda wa kaskazini huko ambako tunasema timu zinalipa kwa wakati, kwa fedha nyingi, investment ni kubwa, ni ngumu sana sisi kumkatalia, yani kwa soka letu la sasa Tanzania kumkatalia mchezaji kwenda ukanda ule ni ngumu. Yaani ni ngumu. Juzi hapa imetokea kwa Fiston Mayele, watu wamekuja wameweka kitita wamebeba. Ilitokea kwa Chama, watu wameweka kitita wamebeba. Ilitokea kwa Miquissone, watu wameweka kitita wamebeba. Laiti kama timu zetu ingekuwa na masozi kubwa kiasi kile, hao wachezaji wasingekuwa wanaondoka kirahisi. Ingekuwa inafanyika biashara kubwa na timu na yenyewe inapata income, ina benefit na uwepo wa mchezaji. Kwa hiyo ni dirisha dogo ni dirisha ambalo huwezi ukapata mchezaji wa bei rahisi akakupa kitu. Ni dirisha ambalo huwezi ukapata mchezaji wa bei ya chini akaja akakupa matokeo. Ni dirisha ambalo unahitaji utumie fedha nyingi sana kwa ajili ya kuziba nini matokeo. Na dirisha dogo halijawahi kuwa suluhisho la timu kutokufanya vibaya, mimi binafsi niseme. Yaani ni halijawahi kuwa suluhisho. Wewe piga timu zote zinazofanya vibaya, dirisha dogo halijawahi kuwa suluhisho kwa upande wao.
Okay. Lakini kwa namna inasaidia, ndio maana beni ipo juu.
Yes, kwa asilimia kubwa. Yaani kwa asilimia labda inaweza kusaidia wala asilimia 30 au asilimia 40. Hii 60 walimu wao wanatumia nguvu kubwa sana za kimbinu, au kwamba tucheze tupate matokeo, sio tucheze vizuri tupate matokeo, vyovyote vile tucheze matokeo, tupate matokeo ili sasa tusubiri dirisha kubwa, kwa sababu dirisha kubwa asilimia kubwa unakuta kuna wachezaji ambao wameshamaliza mkataba, wapo tu, unaweza ukawachukua ukawapeleka kwenye pre-season, wakakaa na timu karibia mwezi mzima, wakafanyaje?
Wakakupa kitu. Ndio maana unaweza kaona watu kama wanakuja hapa, watu kama kina Sawadogo walikuja hapa, sio kwamba na mabeki wabaya, no, ni mabeki wazuri, si umeona? Lakini sasa Sawadogo alikuwa ni kiungo, si umeelewa vizuri, alikuwa ni kiungo ambaye alikuwa na timu ya taifa ya Mali ile, si ndio?
Sadoko alikuwa kiungo.
Akiwa chani ile chani ile ya ndani, ile wachezaji wa ndani, akatoka kambi akaja kucheza hapa.
Okay.
Lakini kitu ambacho kilimpa changamoto kubwa ni ule moto ambao ulikuwa unawashwa na Yanga kipindi kile, yeye kuja sasa kutafuta vitu vya kifalsafa kuingia kwenye mfumo wa Nabi, ikawa ni changamoto kwake. Alikuja nani yule Simba, kuja mchezaji mmoja nani Simba pasi.
Sawadogo ndo alikuwa Simba.
Yes, Sawadogo nani kule Simba, Yanga alikuwepo nani yule?
Yanga alikuwa huyu Gaël Bigirimana.
No, Simba alikuwa Sawadogo, nani Ismail Sawadogo alikuwa Simba, si ndio? Walimleta mchezaji mmoja kutoka Mali yule.
Yanga au Simba?
Yanga mchezaji mmoja akaitwa Beki la Chani, ya Baba Dumbia, si umeona?
Winga. Okay, Mamadou Doumbia.
Yule sasa yule alishindwa kuingia kwenye mfumo ya Yanga kwa sababu Yanga ilikuwa tayari iko kwenye piki, si umeona? Na Yanga hakuwa na mahitaji ya beki kwa kipindi kile binafsi, si umeona? Kwa sababu ilikuwa complete. Kwa hiyo dirisha dogo litatumiwa na vilabu, lakini haitokuwa suluhisho. Labda vilabu ambavyo tayari vimeshaona wachezaji, wameshawachukua, wameshakaa nao kwenye kambi, wamesubiri kuwatambulisha.
Sasa ngoja hapo hapo. Suluhisho sasa, suluhisho la maingizo kwa baadhi ya vilabu katika dirisha hili linatakiwa kuwaje sasa Beni, kwa sababu ni dirisha ambalo lipo wazi kwa ajili ya timu kujiimarisha Beni. Tukumbuke hilo pia,
Suluhisho ni vilabu vyenyewe kama viliona mapema kwamba tumekosea sehemu fulani, kuwatafuta wachezaji ambao wanaamini wakikaa nao zaidi ya miezi miwili au mwezi mmoja watawapa kitu na wakafanya nao mazoezi ambao wanapatikana hivi.
ambao wanapatikana dirisha hili bado dogo.
Lakini kama walichelewa kwenda kuwachukua wachezaji wa kwamba tukawatoa wachezaji kwenye vilabu vyao, watatumia gharama kubwa, au wataenda kuchukua wachezaji ambao watahitaji muda, wakati ambao ligi tayari imeshasogea upande wa pili, watu wanacheza kwa malengo na timu tayari zinaanza kucheza kwa hamasa ya wakuu wa mikoa au wabunge kwamba tunaandaa kamati ya timu isishuke daraja, ndio hiyo unakwenda kucheza nayo inapoteza. Kwa hiyo kama kuna timu ambayo ilikuwa imeshafanya jambo kama Mtibwa kwa tetesi ambazo zipo tayari, wao walikuwa na wachezaji washawasota kwamba washaanza nao training mapema, kilichopo ni kuwatambulisha na kuwaingiza kwenye system na kuanza kazi, itakuwa imewasaidia kwa kiasi kikubwa. Kama timu hazijafanya usajili ndio zinataka ziingie kwenye nini, kwenye kusaka wachezaji, itawapa wakati mgumu sana binafsi.
Okay, sawa. Kwa hiyo tukubaliane kwamba dirisha dogo sio dirisha ambalo la kutolea macho kufanya usajili mkubwa sana.
Ya dirisha dogo linakwenda ni la kutolea tu, yani nina shida moja, nina shida na eneo fulani, na huyu mtu anapatikana kwa kiasi hiki cha fedha, tunamtaka, hebu mchukueni aje. Sio dirisha ambalo tuna shida na huyu mtu, tuna shida na mchezaji mwenye karibu, tuje nao tukae nao kabisa kambini, tuanze training nao, kibaki kuwatambulisha kuingia kwenye system. Yes, inaweza ikasaidia light kama wamefanya hivyo. Kama hawajafanya hivyo, dirisha dogo sio dirisha ambalo linakwenda kubadilisha kila kitu kwenye timu, na dirisha ni dirisha ambalo binafsi, yani tuache uongo tule turudi, sio dirisha ambalo unaweza kupata mchezaji akakupa 100% performance ya timu kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo bora klabu ikasubiri free agent mwisho.
Sio kwamba ikasubiri ikaziba lile pengo tu kwa haraka chap chap, na ni dirisha ambalo mimi binafsi naona kelele nyingi sana zimekuwa, lakini nahitaji kuona kelele nyingi nini.
Naam. Kama uliweza kutazama na kusikiliza, tulikuwa tukizungumzia kwa habari ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili ambalo rasmi tayari lipo wazi na klabu yoyote inaruhusiwa kufanya usajili au maingizo mapya katika kikosi chake ili kujiimarisha zaidi. Sasa kikubwa zaidi ambacho tumekizungumzia hapa, tumeweza kuangazia ni namna gani vilabu vinaweza kufanya usajili katika dirisha hili, lakini cha kukaa nacho na cha kunukuu ni kwamba dirisha dogo ni dirisha ambalo wachezaji huwa ni ghali zaidi kwa sababu wanakuwa na mikataba katika vilabu vyao. Sasa tusubirie kile kitakachoendelea, tutakuja hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa sasa rasmi za nani ameenda wapi, timu yako pendwa imemsajili nani. Mwisho wa siku tutaweza kufahamu hatima ya wachezaji na klabu gani imemsajili mtu gani kutoka wapi, tutafahamishana. Mimi ni Karibu Mashaka, Benedict Misana nilikuwa naye humu ndani akiwa kama mchambuzi, lakini nyuma ya kamera ni Goodluck Muhete. Endelea kuwa nasi.